Kuelekea uchaguzi mkuu wa tarehe 28 Oktoba mwaka 2020, urejeshaji wa fomu za uteuzi kwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais.
Na Tume ya Taifa ya Uchaguzi baada ya kujiridhisha kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais waliopendekezwa na chama cha Alliance for African Farmers Party wametimiza masharti ya kikatiba na ya kisheria, na kwa mamlaka iliyopewa chini ya kanuni ya 37 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka huu, tume inawateua ndugu Seif Maalim Seif kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu Rashidi Ligania Rai kuwa mgombea wa kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha AFP.